Je, Mkristo asali mara ngapi kwa siku? Pengine utapenda kujua jambo hili. Karibu. Ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu wajibuye kwa upanga ukatao kuwili. Naam, kama ilivyo kawaida yetu, leo tutakuwa na somo jingine ambalo kama nilivyotanguliza litakuwa likitufundisha kwamba Mkristo asali mara ngapi kwa siku. Karibu subscribe katika channel yetu na comment. Kwa kufanya hivyo utaweza kupata mafundisho mengine yanapokuwa yametoka. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Na katika kujibu swali hilo ya kwamba je, Mkristo asali mara ngapi kwa siku? Tunaweza kuona maandiko jinsi ambavyo yako wazi, yako wazi katika Agano la Kale, yako wazi pia katika Agano Jipya, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alionesha mfano wa tusali mara ngapi katika siku. Basi tuanze na Agano Jipya kwa kuwa hili ni agano lililo bora kupita maagano yote. Basi tujielekeze kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Katika kitabu hicho cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 39, Biblia inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Naam, ndio kifudifudi. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata kwa saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili. Kumbuka hiyo sasa alikuwa ameshasali kwa mara ya kwanza. Biblia inasema akaenda kwa mara ya pili, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipo kunywa mapenzi yako yatimizwe. Akarudi. Kwa hiyo alikwenda kusali tena, akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu. Bila shaka unapata majibu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Yesu alikuwa akisali. Katika kisa hiki tunaona Yesu anasali mara tatu. Anasali mara tatu. Na unaposoma Biblia utagundua kwamba hakuwa akichukua muda mfupi, alikuwa akienda akisali, anarudi, anakaa nao, anazungumza nao. Baada ya muda anakwenda tena, anaenda tena kusali. Baada ya kwenda kusali atarudi, atakaa na wanafunzi wake, atawaelekeza, atawatia moyo, baadaye anakwenda tena. Kwa hiyo katika siku hii ambayo imeandikwa kwenye Biblia hapa kwenye Agano Jipya kwenye kitabu hiki cha Mathayo, tunaoneshwa kabisa wazi kwamba Yesu alisali mara tatu. Kwa hivyo Mkristo unatakiwa usali angalau mara tatu kwa siku. Na kwa mapendekezo yangu ni vema ukasali alfajiri mapema hadi wakati wa asubuhi, yani kutoka alfajiri mpaka asubuhi. Tuseme labda kuanzia saa 10:30 usiku mpaka saa 2 asubuhi. Basi katika muda huo huo umeshafanya ile sala ya kwanza, huo umeshafanya maombi yale ya kwanza. Na kutoka saa 6 mchana mpaka saa 10 uwe umesali sala ya, yaani uwe tayari umeshasali sala ya pili. Ni vizuri sana ukawahi saa 6 kamili, ukiweka utaratibu wako mzuri ni vizuri. Ikifika saa 6 unakwenda kusali. Na ikifika kuanzia saa 2 usiku Mpaka saa 6 usiku uwe umesali tena kwa mara ya ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo hayo ni mapendekezo yangu ya muda kwamba usali wakati wa alfajiri mapema au asubuhi, usali wakati wa mchana, wakati wa adhuhuri, usali pia wakati wa jioni, wakati wa magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sala hizo tatu ni muhimu, lakini kumbuka kwamba kwa Mkristo ni vema kusali mara kwa mara, mara nyingi kadiri iwezekanavyo, lakini ili kujiepusha na ile tabia ya kutosali, tabia ya kutofanya maombi, ni bora ujiwekee taratibu kwamba hizi mara tatu hizi ni lazima. Kwa hiyo hizi zingine naweza nikaongeza, nikasali, nikafanya maombi. Kwa hiyo itakuwa vizuri kwako. Pengine tuongeze, mtu anaweza akasema, je, ni hapo tu panatuthibitishia kwamba tunatakiwa tusali mara tatu? Twende kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari kuanzia wa 10. Danieli pia anatufundisha tusali mara ngapi, tusali mara ngapi katika siku. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10, anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hiyo tunamuona hapa mtumishi wa Mungu Danieli naye anasali mara tatu kwa siku. Tunamuona Yesu anasali mara tatu kwa siku. Kwa hivyo kama ukifanikiwa, unapoendesha gari yako unasali, unapokuwa unafanya kazi zako unakumbuka kumsifu Mungu, lakini weka hizi mara tatu ziwe ni za lazima kwako. Hizi ni ziwe ni za lazima. Hizo sala zingine ambazo unaweza ukaziongeza zinaweza kuwa ni sala za kukusaidia zaidi wewe, kwa sababu kadiri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo ambavyo utabarikiwa zaidi. Kwa hivyo weke utaratibu wa kusali mara tatu kwa siku. Hiyo itakusaidia sana. Achana na wale watu wanaosema kwamba hizo ni taratibu sijui za sheria sijui na nini. Usipoweka utaratibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa kumwabudu Mungu wako, wa kujiwekea utaratibu kwamba nitasali mara ngapi, ni kwamba kitakachotokea utakuwa hausali kabisa. Na hiyo ni hatari. Kwa sababu gani? Utasahau. Unaweza ukakuta umepita wiki hata siku moja hujawahi kupiga magoti mbele za Mungu na kufanya sala na kufanya maombi. Na hivyo utakuwa unajiweka mbali. Ukumbuke Mungu anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu nanyi naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo kwa leo itoshe kusema wewe Mkristo hakikisha kwamba unasali mara tatu. Kumbuka hata kengele kwa wale ambao makanisa yao yanapiga kengele, kuna kengele ya asubuhi, kuna kengele ya saa 7 mchana na kengele ya jioni. Hiyo yote inatukumbusha kwamba kusali mara tatu kwa siku ni jambo la muhimu sana. Lakini hata wale ambao hawatumii kengele, kumbuka kwamba kusali kengele iwepo, ni vizuri kengele ikawepo moyoni mwako. Weka kengele moyoni mwako kwamba ikifika muda wa kusali uliojiwekea basi unakwenda kusali. Bwana Yesu akubariki, na kumbuka kutekeleza hizi ibada tatu, sala tatu. Uwe ni Mkristo wa sala tatu. Bwana Yesu asifiwe.